Jamani wenzangu, muda unakwenda. Alafu kumbuka kwamba iko ni kichanga. Alafu wanawake huko ndani wamekaa hatupi majibu. Hapo kaka unasemaje hapo?
Nasema hivi, mimi nitaulizia kwa shangazi.
Basi kaulizie tujue, tusipoteze muda.
Sasa ndio.
Dada, nilivyotoka pale nikaingia ndani nimpe mfiwa pole. Shoga yangu nakuta mwili haupo.
Umeenda wapi?
Sijui.
Na kwani tuambie tuje hapa?
Sijui.
Wameenda sikia wapi?
Hata sijui.
Ingia ndani kamuite mfiwa atueleze, kwa sababu tusipoteze muda wetu.
Hilo nalo neno.
Nenda.
Mwanangu, nimeingia ndani kuangalia mwili watu wakazike. Huu ni muda wa maandalizi. Mbona mwili haupo? Watu nje wanasubiri.
Sawa mama. Mume wangu pamoja na ndugu zake wameamua wakazike mwili kwa sababu sheria ya Kiislamu hairuhusu maiti ikae kwa muda mrefu. Kwa hiyo mama, mwili ushazikwa, na pia mama, mwili ulikuwa unakaribia kuharibika.
Kwa hiyo familia iliamua hivyo.
Ndiyo mama.
Na sisi majirani mbona hatuna taarifa hizo?
Sawa mamangu, najua kuwa mmekaa, ila mamangu naombeni mnisamee. Mwili ulikuwa ushaharibika mamangu, kwa hilo naombeni mnisamee, na pia naombeni ushirikiano wenu mamangu.
Haya.
Oho, usiulize. Haya, vipi tena?
Tayari.
Umeshazika?
Ushazika.
Da.
Mimi ndo nakuja mida hii hapa.
Sasa mimi nimeharibu nauli mpaka huku watu washazika kumbe muda.
Naomba ushazika.
Ah. Kuna watu wana mambo ya ajabu. Kwani watu mzee.
Da. Pole bwana.
Mzee pole bana, usilie, usilie, usilie mzee.
Pole pole bwana. Sasa kama ameshazika hapa, mwafaka ni upi?
Basi mzee. Basi, basi mzee, basi, basi mzee. Mzee basi mzee.
Mwafaka ni upi?
Basi amka mzee wangu, amka.
Ni kuondoka au unaendelea kubaki?
Amka. Amka tu basi, basi mzee wangu.
Basi bwana, tuondokeni, tuondoke.
Basi.
Pole pole, tuondokeni.
Tuondoke, tuondoke. Pole pole.
Mume wangu. Mume wangu. Bakachanga. Mume wangu. Mume wangu, mbona huamki? Bakachanga, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu amka, usiniache. Mume wangu amka. Mume wangu amka, usiniache. Mimi nitabaki na nani? Mume wangu amka. Mume wangu. Mume wangu.
Kama nilivyokuambia awali kwamba hii sura ni 26. Haiogopi chochote, haiogopi nini. Kama nimeshapitia majanga kama hao ambao nilifanyia mafekechi yako, sasa hivi siandafina wala siogopi chochote. Kawaambie na hao washambanzio.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi niache kazi zangu ninazofanya papa nenda kwa mganga. Au nyewe mkikaa huko vijiweni kazi yenu kushauriana kwenda kwa waganga?
Kwa sababu
Sikiliza nikwambie usichokijua. Kila unachokiona, kila kada na help za Mwenyezi Mungu. Sio unaelewa? Kila hatima inayoendelea kwenye maisha yangu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.